Sauti.
Nimeteseka sana, lakini nilipofika hapa namshukuru Mungu kwa kweli. Yaani nilikuwa natokwa na damu puani na kwa wakina mama wanaelewa. Yaani ilikuwa ikati, nimetumia dawa, nimeenda KCMC, nimepewa kila aina ya dawa na hospitali nyingine, na nimezunguka sana, lakini sijapata mafanikio.
Ulikuwa unatoka damu mfululizo miaka mingapi au miezi mingapi?
Ndio. Kama miezi kama mitano sasa hivi.
Miezi 5.
Ndio.
Na hospitalini ukaambiwa unaumwa nini? Ongea kwa sauti leo maiki.
Niliambiwa naumwa saratani ya damu.
Saratani ya damu.
Ndio.
Aha.
Kwa hiyo wakanipa dawa na nilikuwa naishiwa tu damu damu.
Ulipopewa dawa kuna chochote kilifanyika kwako?
Hapana.
Aha.
Yaani nikawa mara kwanza nimeruhusiwa pale KCMC, nimekuja nyumbani nikazidiwa tena, nikarudi nikaambiwa nina damu tatu, nikaongezewa damu, nikakaa tena, damu yangu haipandi, nakaa tu tano inashuka, tatu inashuka, nawekewa damu, niwekewa damu kama chupa 11, nawekewaga damu tu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nimekaa nikarudishiwa tena, nikarudi nyumbani nikazidiwa tena, nikarudishwa, nikaambiwa nina damu mbili, nikaongezewa tena damu, ndo nikaruhusiwa.
Mm.
Kuna dada mmoja akaniambia nenda maombi, kuna kanisa la Fire Fire.
Mm. Yes, mpe Yesu makofi mazuri. Aha.
Nilipofika hapa nilikuwa siwezi kabisa kutembea, nikitembea hapa hadi hapa yaani ninachoka na moyo wangu unaenda mbio sana, yaani kama roho inataka kutoka hadi huku kwenye nguo inaonekana.
Ndio.
Nilipotoka nyumbani tumefika pale, mama akaniambia tupande bodaboda, utaweza kutembea mpaka huku.
Ndio.
Tukapanda bodaboda tukaja hapa, kwa siwezi hata kusimama vizuri, hata maombi akiendelea nakaa tu nakaa. Baadaye nilipoombewa nikapata na uponyaji kabisa, nikasimama, na tuliporudi nyumbani nilitembea kwa miguu yangu kutoka hapa mpaka barabarani.
Patia Yesu makofi mazuri. Toka nimekuombea mpaka leo damu imetoka tena?
Ndiyo mtumishi, sijatoka kabisa.
Haijatoka kabisa.
Ndio.
Chemichemi yote ya damu imeondoka.
Imekata kabisa.
Wewe ni mzima kuanzia leo na hautaumwa tena. Weka mikono yako juu, sema fire.